Wapi shangwe na vigelegele ya baba?
Mnanisikia vizuri? Asante, asante. Baba, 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 Jubilee, mbele pamoja, Jubilee, Jubilee, Azimio inawezekana, Azimio, Azimio inawezekana. Asante, thank you very much, Your Excellency, rafiki yetu na baba yetu wa hii county, na wale viongozi wote ambao mmefika hapa na nyinyi ambao tuko katika vita pamoja ku make sure kwamba baba amekuwa the fifth. Yangu itakuwa machache, maana nataka tukimaliza hapa mimi niongee machache, baba ongee, tuungane na yeye pale asalimie viongozi karibu 1,000 ambao wamekuja hapa kusikiza hotuba yake. Kwa hivyo asante sana vile mmekuja hapa na tumeshikana pamoja, tufanye kazi pamoja. Mimi ningependa tu kusema kama kuna kitu ambacho tukifanya campaign labda niliguza mtu vibaya, anisamehe. Mimi nimesamehe watu wote. Anisamehe watu wote. Hata nyinyi, hata sisi ambao tumekuwa nominated, na tutoe shukrani kwa rais wetu na Jubilee. Hata sisi tusamehe wale ambao walitukosea na wale ambao tulikosea, tusameheane zote. Ithuĩ tu andũ aitũ, ili tuweze kufanya kazi pamoja, tutigakorwo twĩna makoro, tuthiĩ na mbere hamwe, no gũtũngĩhota gũcinda. Tutashinda kama tutafanya kazi pamoja na tumtafutie baba kura ambazo zinatosha, na pia sisi tujitafutie na tu make sure kwamba hatutakuwa katika upinzani. Tuko pamoja hapo. So ya pili ambayo ningependa kusema, kwa sababu maneno sio mengi leo, ni kwamba hii jeshi baba, hii team ambayo tunafanya kazi naye, mimi ningependa kusema yes, tumefanya kazi. Hiyo safari ilikuwa ngumu, mifuko imeachwa bila kitu. Mimi ningependa kusema kwa sababu tumekuwa katika, na mimi najua tu, baba kwa vile wamefanya handshake na rais wetu, najua kuna kitu kidogo labda itakuja kwetu ili tuweze kufanya hii safari. Na pia kwa wale ambao wamekuwa nominated, wale ambao wamekuwa candidates, na pia wale ambao walikuwa aspirants. So ningependa kuuliza baba, kama hiyo kitu ikija, kama ni MCA, iende kwa MCA direct. Haitaki ipitie kwangu. Sitaki ipite kwangu alafu isemekane governor ama senator. Wacha to make sure kama ni Senator Kanyingi, pata mali yako. Tukishikana hiyo, tuende katika mashinani, tufanye kazi pamoja. Mimi kama governor niko na program kubwa, na tulishikana na nyinyi nyote aspirants, tukaenda kufanya kazi ya kutafuta kura bila kuogopa kusema kwamba sisi tuna support baba. Si kweli? Lazima tu support baba bila kuogopa. Usiende kusema ati mpaka hapo mimi nauliza yangu, ati hiyo ingine huko chini ama hii ya juu, nyinyi mjijisikilia. Hapana, lazima tuende kwa ushujaa. Na nitoe shukrani kwa sababu nilienda kufanya campaign na wengine hapa, hata wengine wachanga sana, vijana kama kina Jerry Kaiga, nimeona hapa, hawa ni mashujaa wako. Wapi Jerry? Nilikuwa nimemwona hapa, vijana mashupavu, Solomon, tulikuwa na nyinyi hapa, vijana wengi ambao tuko hapa na hawa aspirants, na wakafanya kazi ambayo ni kazi ya maana sana, bila woga wa kutaja sisi candidate wetu ni Baba the Fifth. And I want to assure you, huyu mzee atakalia hiyo kiti. Wangapi wanaamini hivyo? Ili nisitaki kuongea mengi kwa sababu ya vile saa imeenda. Ajenda zetu za serikali, ajenda za Nyandarua County, iwe ni mambo ya viazi, mambo ya agriculture, mambo ya maziwa, mambo ya maji, ambazo hizi dams ambazo hatukupata, Keja Marua Pesi na zile zingine. Hii mambo ya mabarabara zetu 600 kilometers ambazo zinajengwa na rais na ambazo najua tangu handshake rais wetu ameweza kufanya kazi yake, yule mwingine akisengenya yeye kule nje. So hiyo mambo yote ya stima, area kama hii, Your Excellency, ambao tuko, hii ni area ambayo stima hakuna hata kidogo. Hii Oljororok coverage is only about 30%. Boma hapa mingi hazina stima. Nyandarua County we are just about 50%, wale wengine wakijivunia 70%. Hiyo agenda yote ya title deed zetu ziko tayari. Baba, ni kukuita tu siku moja uje hapa, rais aikubali, tupeane hizo title deeds kwa vijana, vijiji zetu zote 35 ambazo tuko nazo katika kaunti yetu. Pia kuna mambo ya BBI, tungependa utusukumie hiyo agenda. Mimi nilikosa 4 billion shillings katika BBI. I know yule mtu ambaye anaweza kutusaidia Hii county, wacha niwaambie ni baba. For now, yule mtu anaweza kuja na huruma ya Nyandarua County. Sisi county yetu ni marginalized, lakini hatusemi rais kama huyu akiwa hapa, ni mzuri kumwambia sisi we are a marginalized county. Tangu miaka mingine hapa imekuwa ni shida. Utakuja kwamba wakati niliingia kama governor, lami zilikuwa only 200 kilometers, 215 kilometers, Your Excellency. Right now 600 kilometers zinaendelea, na tungependa tufuatilie, tutoe shukrani kwa rais, nawe Your Excellency Amolo Odinga, na pia ukienda utusukumie hizo lami ziweze kukamilika. Wacheni niwaambie kitu kingine ambacho nataka kutoa shukrani kwa baba. Juzi amekuja hapa, amefungua, ameweka stone, foundation stone kwa JM Hospital. Nikamwambia mimi nimeweka yes karibu half a billion, tafadhali ongea na rais naye atuongeze kitu. Do you know, wakati ametoka hapa ameongea na rais na tayari tumepewa 550 million shillings wakati ametoka hapa. 550 million shillings. Makofi mazuri kwa baba, sio kama hiyo. And I'm giving you, nawapatia examples ya kuonyesha huyu ni mtu ambaye anapenda jamii yetu, ni mtu ambaye tumetembea na yeye. Angalia Engineer Hospital. Nikamwambia Engineer Hospital nimeweka 200 million, tafadhali ongea na rais, ndugu yako handshake atuongezee pesa. Nikaongezwa 300 million shillings, mlisikia akitangaza hapa. Already jeshi wako huko, hiyo hospitali inaelekea sasa first floor. Hiyo tayari, kama ingekuwa nafasi tungeenda pia uweke foundation stone, alafu baadaye muje na rais ifungue. The jeshi ndio inajenga hiyo hospitali. So we are a county that is moving ahead with a lot of speed. Tangu wakati tulishika baba na tukasema tufanye kazi pamoja, ningependa kuwakumbusha kwamba wakati Mzee Jomo Kenyatta alikuwa na shida, mwenye alisimamia huyo mzee ni baba ya Tinga hapa. Mzee Jaramogi Oginga Odinga ndiye alisema not Uhuru, hakuna uhuru bila Mzee Kenyatta atolewe katika jela. Tupige makofi kwa hiyo. Unajua wale wako hapa kama Muthamaki wanajua hiyo mambo. Yule mzee tumezika, yule one of the great men of this country, Mzee Kibaki. Tumefanya kazi na yeye na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila ndiye alisema Kibaki tosha. Makofi kwake tena kwa hiyo. Ndiye alisema Kibaki tosha. Tukaunda ile serikali ilikuwa ya two principles na tukaifanya vizuri. Nilikuwa secretary wa cabinet katika hiyo serikali. Hii mambo nasikia Thika Road infrastructure hapa Nyandarua, hii barabara ya kutoka Ndunduri kuja hapa Jorok, ile nyingine kutoka huko Magumu kuja hapa Kalau kwenda mpaka Ndunduri. Si baba yuko hapa? Yeye ndiye alikuwa mchoraji Vision 2030. Makofi kwake tena. It's good to know, it's good to account kazi mzuri ambayo mtu amefanya katika serikali yetu tukielekea pamoja. Juzi wakati rais wetu amekuwa na shida kubwa, karibu afanyiwe impeachment, karibu afukuzwe. Wenyewe hamjui mambo vile ilikuwa imepangwa. Mwenye amekuja kusaidia Rais Uhuru Kenyatta asiwe na shida katika serikali, na aweze kukamilisha term yake ya pili, na aweze kufanya maendeleo yale mengi ambayo amefanya hapa. Nani amemshikilia? Si ni baba? Nani ameshikilia yeye? Nani ameshikilia yeye? Kama sio baba angefanya hiyo handshake hapa, tungekuwa tunaongea mambo mengine. So baba, usifikirie kwamba watu wa Nyandarua hatujui vile umefanya katika hii taifa, ile kazi imefanywa na babako kushikilia Mzee Kenyatta. Najua tulikuwa na siasa wakati tulikuwa tunatafutia Uhuru kura, kuna mambo mabaya tuliongea juu ya baba, na mzuri tuseme sorry, si namna hiyo, lazima tuseme, kwa sababu wanasiasa hawa kina Kimunya na wengine, lazima tuliongea vitu mbaya, vitu mbaya. Hata rais alikubali tuliongea vitu mbaya kwa juu ya Mheshimiwa Raila, lakini hiyo ilikuwa ni siasa. Huyu ni mtu mzuri, nishawahi kwenda huko nyumbani kwake na Mzee Kibaki. Na rais huyu yuko hapa, Tinga akaniuliza, "Na kweli mtakuja?" Nikamwambia tutakuja mpaka huko kwako. Na nikamwambia hata lunch hatutakula huko kwa mikahawa, tutakula kwako nyumbani kule Siaya. Tukaenda mpaka ile kaburi ya baba inaitwa nini? Kang'o. Kang'o ka Jaramogi, tukapelekwa huko round. Mwisho tukaenda nyumbani kwa Mzee Raila na tukakula lunch. Mpigia yeye makofi, tulikula lunch kwake pamoja na Mama Ida Odinga, na hata juzi hivi karibuni nitaalika Mama Ida Odinga aje aongee na wamama wetu. Mnataka hivyo wamama? Tutamleta hapa aje asalimie. Na hapo Rais Kibaki akasema hii university itaitwa Jaramogi Oginga University. Watu walikuwa wanaongea vitu vingine huko nje, oh, ati Mzee Kibaki hawasikizani na Mheshimiwa Raila. Walikuwa marafiki sana. Niliambia huyu mzee, anytime you want to see Mzee Kibaki, just call me. Utakuja umuone immediate. Kama kuna mkutano, I'll cancel them, uje umuone.
Wenye wako hapa kama Kimunya wanajua hiyo ndio ukweli. Kwa hivyo we are here kwa sababu nyinyi ni viongozi. Mnaweza kwenda huko muulize maswali. So kuweni na hiyo mambo ambayo tumetoka historia, mwenye amesimamia serikali yetu ikaweza kuwa mzuri kutoka babake mpaka huu sasa ambaye tuko naye, amesimamia Kibaki, amesimamia mzee Uhuru Muigai Kenyatta. Wakati kulikuwa na shida hapa, nimalize. Wakati kulikuwa na shida kubwa hapa, mwenye alikuja kufungua JM Hospital ni nani? Ni baba. Sijui kama mnakumbuka. Yeye ndiye alifungua JM Hospital wakati ilikuwa hakuna mtu angependa kuja kutengeneza. Tumpige makofi mazuri. Na walikuwa, najua mheshimiwa huyu arudie, walikuwa wamefungwa pamoja, anajua sana hiyo mambo. Pia nitoe shukrani, najua mtoto ya Dedan Kimathi yuko hapa. And I can tell you, huyu mzee alisema atanunulia mama Kimathi nyumba ya kuishi. Tupige makofi tena kwa sababu ya kazi mzuri ambaye inafanyika katika mzee Raila Odinga, kazi mzuri. Kuna mengi ambayo ningeongea siku ya leo, lakini kwa sababu ya time nataka kuachia saa mingi iongewe na the fifth. So I'm talking about a friend of the community, mtu ambaye mimi sitakuwa na aibu hata kidogo kuuza. Na mnajua wale ambao tufanya campaign, hakuna mahali mimi sijataja jina ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika campaign zangu, na nitaendelea namna hiyo. Nyinyi aspirants kujeni, tutaona ya kwamba hii board ambayo itatengenezwa, ningependa kuuliza baba, utengeneze hii county either board or council, zote tuwe na wa viongozi wetu wale ambao wamekuwa nominated, wale ambao pia walikuwa aspirants na ambao bado tuko pamoja, tutakuwa na register yao, tufanye kazi na wao. Please, the only thing I don't only want to ask you, ili nikae chini, msitupe hii watu, tusiwatupe nje. Tusiwatupe nje. Serikali ni kubwa, nimeambia watu ya media leo, nimeambia media leo, serikali ni kubwa, kuna viti vingi. Hata ile kiti ya maji ambayo ilikuwa yetu Mheshimiwa Raila, hiyo kiti pia irudi Nyandarua. Tungependa hiyo kiti irudi Nyandarua, isipeanwe mahali ingine, irudi Nyandarua ili pia hata sisi tuweze kuendelea mbele. Rais bakiwa na baba wanapenda hii county. Juzi Mary Mugwanja, sijui ako wapi, mkaa hapa. Mary Mugwanja amefanywa ambassador. Huyu ni ambassador sasa wa serikali yetu. Hivi karibuni atakuwa akaenda kule Ulaya, nchi inaitwa nini hii nchi? Austria. Austria, atakuwa Austria. Huyu ni ambassador sasa. Kwa hiyo kata ya Jaramogi hapa na rais wetu Uhuru Kenyatta. Tupige makofi tena kwa sababu hiyo kazi mzuri. Na najua vijana wengi, we have many professionals who came here. Na Solomon pia ako katika NEC. Solomon, hebu simama. Huyu ni kijana yako, baba ako katika NEC. Pia ningependa kutoa shukrani kwa hiyo. Na vijana wengine wengi. Juzi kuna yule mwingine amekuwa nominated senator, anaitwa nani? Ngoge IG, watu ya Nyandarua County. So I want to appreciate you. Kuna professionals wengi wako hapa na wengine wako pande nyingine wananchi. Kwa hivyo sitaweza kuwataja wote, lakini wako hapa. Cabinet yetu na chief officers wako hapa. Hebu simameni, all the cabinet ministers who are here. I know, najua wengine wameenda kutengeneza mkutano pale, na chief officers wetu, simameni nyote. Serikali yetu yote iko hapa. County government, serikali yote ya national government ikiongozwa na county commissioner wetu, najua wako hapa wote, na viongozi wengine wengi, na hata wengine ambao hatutaki kutaja. Nitoe shukrani kuweza kufika siku ya leo, akina mzee Mheshimiwa Kaguthi, kuja tufanye kazi na to make sure hata ile mtoto ya JM tumuingize katika Nyandarua working framework, tufanye kazi na yeye. Ako wapi Madam JM? Ile mtu, yes, she's here. She's here. We'll work very closely with her ili tuone ya kwamba Baba the fifth, Baba becomes the fifth. Si namna hiyo watu wetu. Nafikiri niachie hapo, nitoe shukrani. I want to assure you, Your Excellency, hawa watu hawajui kudanganyana. Nyandarua County, rais alikuja tukamwambia we shall lead this nation in terms of giving you votes. We gave him in 2013, we gave him 97%. In 2020 what? 2017, we are 90, almost 99, is it 99.8 or 98 point something? 98.8%. Tumechepia makofi. Sasa hiyo turnout sasa itakuwa ni ya baba. Si namna hiyo. And we are going to deconstruct hii story ya tangatanga ya kuja kuharibu watu wetu hapa na uongo. Hii ni county imejaa IDP, Your Excellency. Wengine hawajawahi kuwa settled, bado wako nje. Wengine wale walichomwa kule Kiambaa wako hapa hii county. So we are going to tell our people the story. The story, vile tumetoka mbali na vile tumeumizwa na wale ambao wamekuja hapa kutudanganya. Mimi nasikia hata hii 25 billion tunasikia ni vile labda Mheshimiwa Tuju akitaka kutuambia ukweli. Nasikia hiyo mtakuja kusikia ukweli Mambo inaendelea katika taifa letu. Wananchi wameumia kwa bei ya kukosa fertilizer, zile ministries ambazo zilikuwa zinaongozwa na pande hiyo ingine. Mwangalie mambo ingine ya energy, shida tuko naye, agriculture, shida tuko naye, angalia finance, shida ya pesa iko naye, yote inarudishiwa Uhuru Kenyatta. Lakini wenye hiyo shida ni zile ministries ambazo zilikuwa za pande ile ingine wakati waligawa serikali. Ama si naongea ukweli? So kwa hayo machache, mimi ningependa kuuliza baba, kwa sababu tukimaliza hii tukae chini baadaye tutengeneze hiyo county council or county board ya county ya Azimio ili tuweze kutafuta kura mlango kwa door to door, mlango kwa mlango. That is the campaign that we want to do. Hii ya barabarani ni mzuri, lakini tuende milango kwa milango. Tutaita wamama, wazee, beba na and I can assure you, Your Excellency, wananchi wa Nyandarua County wamekubali kusupport wewe. Usidanganywe huko nje. Kunajua kuna watu wanaogopa. Hapa Nyandarua County, I can assure you, you will get a lot of votes. Watu watasuka sana zile kura baba atapata katika Nyandarua County. Ama naongea uongo watu wetu? It is true. Wangapi wanakubali namna hiyo kwamba baba atapata kura katika county? Asante. So kwa hayo machache.